Leo tunazindua siku ya wanawake, sherehe siku ya wanawake duniani. Kwa tukaona nyinyi wanawake wenzetu ambao mmepita kwenye kipindi kigumu, mmepita kwenye kipindi kigumu cha miezi 9 na hatimaye leo mmeweza kuvuka salama. Tuje tufurahi pamoja. Sababu najua raha ya mama ni kuvuka salama hiki kipindi kigumu cha miezi 9. Kwa hiyo tumeletea zawadi kidogo. Hao wote mnaona ni wanawake wa Bahi. Tumekuja kuwasalimia. Lengo ni kuwasalimia na kuwajulia hali na kuona tunaona wote tumefurahi kwamba tumepata wananchi wengine. Mimi niwaombe tu mkawatunze vizuri hawa watoto ili na wao basi waje wafikie kufaidi mema ya nchi hii. Sawa ndugu zangu? Mkawatunze vizuri. Mhakikishe wanapata chanjo zote, na sio muda mrefu tutazindua kampeni ya vyeti vya watoto. Kwa tutahakikisha kila mtoto aliyezaliwa apate cheti. Na hiyo huduma sasa imerahisishwa, tutaleta kwenye vituo vya afya. Kwa mkija kwa ajili ya kupata chanjo, sio kupata nini, mtoto anaondoka kabisa na cheti chake cha kuzaliwa. Na sasa ni bure. Lakini ukija kule kwa mkuu wa wilaya vile nani utalipia. Lakini hivi ambavyo tutakuwa tunavitoa hapa kwenye ngazi ya vituo vya afya, tunavitoa bure kwa watoto hawa waliozaliwa. Sawa ndugu zangu, kuanzia siku 0 mpaka miaka 5 anapewa cheti cha kuzaliwa bure. Hiyo tunataka tufanye nini? Tuweze kujua sasa watoto wanaozaliwa katika wilaya ya Bahi ni wangapi? Hata kama tunapanga budget ya kuleta chanjo, sio ya kuleta nini, tujue tunaleta kwa watoto wangapi. Sawa ndugu zangu? Basi naombe tuwapatie zawadi. Ni kidogo, lakini najua zawadi yoyote hata ikiwa kidogo, kama uko umeplani tutafulia ndugu zangu. Si ndio? Si ndio akina mama? Tokea huko hapa wahudumu wa afya wapo, watakusaidia, si ndio? Na saizi kituo chetu hiki cha Bahi kimeshaboreshwa, si ndio?
Sana.
Kama tutapata complication, huduma ya operation ipo. Sawa ndugu zangu? Na ukiambiwa kama wewe una complication usikatae kufanyia operation. Sawa? Operation ni uzazi ambao kama umepata uchungu pingamizi au umepata kuna shida. Sasa ili tuweze kukuokoa wewe uhai wako na tumuokoe mtoto ambao umehangaika naye kwa miezi 9 tumboni. Sawa? Hata kuna wenzangu wengine wanasema mimi sitaki, tasubiri tu mimi najifungua kawaida. Mauzazi siku hizi yanakuja na nini? Yana tofauti. Sawa? Chigonela oe.
Oye, safi.
Kina mama safi. Haya yote ni matunda ya mheshimiwa wetu Rais mpendwa. Si ndio? Si mbona katuboresha kituo, tunapata huduma safi. Hapa zamani ulikuwa ukiingia humu Chigonela humu huwezi kukata dakika 5. Wengine wamelala chini, wengine wamekaa, wengine wametandika vitenge. Lakini leo hata naona hapa wote kwanza mmeshaoga. Unaona mlivyo wasafi? Hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye hajaoga mpaka sasa hivi. Hii inaonyesha jinsi gani hata nyinyi wenyewe mnaamua kumuunga Mheshimiwa Rais, si ndio? Kama ikaboresha huduma za afya, ule usafi sisi wa mwili tunaofanya sisi wenyewe.